Wakati hapa Mwanza kukiwa na matukio kadhaa ya mamba kujeruhi na kuua watu, leo tuelekee Australia ambako mvuvi mmoja raia wa Australia aliyetoweka alipokuwa akivua samaki na marafiki zake wamepatikana ndani ya tumbo la mamba. Jamaa anaitwa Kelvin Darmody mwenye umri wa miaka 65. Kelvin alionekana mara ya mwisho katika eneo la Kennedy's Bend ambalo ni makazi maarufu ya mamba wa maji ya chumvi katika kaskazini mwa Queensland siku ya Jumamosi, Aprili 29. Baada ya msako wa siku mbili katika eneo hilo, polisi waliwaua mamba wawili wakubwa na kupata sehemu za miili ya binadamu. Japo mwili wake haujatambulishwa rasmi, polisi wanasema ni kifo cha kusikitisha na ndio mwisho wa kumsaka mvuvi huyo mwenye umri wa miaka 65. Utaratibu wa utambulisho rasmi utafanyika hivi karibuni. Kelvin alikuwa mvuvi mwenye uzoefu na mwanachama mashuhuri wa jumuiya ya wavuvi wa huko Cape York. Mamba hao wawili ambao walikuwa na urefu wa mita 4.1 sawa na futi 13.4 na upana wa mita 2.8 walipigwa risasi na kufa siku ya Jumatatu, takriban kilomita 1.5 sawa na maili 0.9 kutoka mahali alipoonekana Kelvin na wavuvi wenzake kwa mara ya mwisho. Mabaki ya binadamu yalipatikana ndani ya mamba mmoja peke yake, lakini maafisa wa wanyamapori wanaamini mamba wote wawili waliouawa walihusika katika tukio hilo. Wavuvi waliokuwa na Kelvin wakati huo hawakuona shambulio hilo, lakini waliripoti kwamba walimsikia akipiga kelele na kufuatiwa na sauti kubwa iliyopotea ghafla. Kwa mujibu wa uchunguzi wa VOT Media ni kwamba mamba ni wengi katika eneo la kaskazini mwa tropika ya Australia, lakini matukio kama hayo ni nadra kutokea na kwamba kifo cha Bwana Kelvin ni shambulio la 13 huko Queensland tangu uwekaji wa rekodi za vifo vya mamba uanze mnamo mwaka 1985. Katika tukio lingine la nadra kabisa ni kwamba wavuvi wengine wawili wamepata mabaki ya mwanaume mmoja wa Argentina ambaye alitoweka siku 10 ndani ya papa waliomvua siku ya hivi leo. Diego Barie mwenye umri wa miaka 32 ambaye alitoweka mnamo Februari 18 alitambuliwa kupitia mchoro wa tatuu kwenye paji la uso wake. Diego ambaye ni mfanyakazi wa kampuni ya mafuta alikuwa ametoka kuendesha pikipiki yake yenye magurudumu manne, ndipo alipodaiwa kudondokea majini na kutoweka kusikojulikana. Hii ni VOT Media. Mimi ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe na kutana on notification kwa habari zaidi kila wakati. Asante na kwa heri kwa sasa.